Achukue tu hata bibi yenye itamweka.
Haya, twende tuoneshe hiyo karatasi.
Ngoja tu kidogo Kevo, Baba Jide naingie dakika tu moja.
Ngoja wapigie mtu.
Vitu ya uchawi inakuanga hiyo tunajua hata watu wanasukumiango, lakini wewe
Eh.
Lakini sasa mimi, lakini unaona mimi Kevo, si kupenda kwangu, nimesukumiwa.
toa. Haya, na siku nikusukumiwa hata mimi ni Mluya najua hizo vitu.
Sasa unajua
Lakini sasa toa hizo vitu, choma hizo vitu.
Sawa, acha
Unajua hii ni nyumba yenyewe utaharibu.
najua nitaharibu.
Mm. Ati analeta msichana aoreke hapa nitoke.
Ya hivyo ndio wanakuanga. Wewe ni kabila gani?
Mm.
Mluya.
Ya hivyo ndio wanasukumianga mtu.
Uona nisukumia mama Jide.
Na hata huyo akikuja, huyo atafukuzwa.
Mm. Mm.
Si ati atakaa.
Mm.
Eh.
Huyo atafukuzwa bado.
Mhm.
Sasa ule abaki anatawala.
Baba Zeden. Mi sijui ama utakuja huku akufariki.
Sasa wewe ni ubidi uende utoe tu hiyo karatasi uichome pale.
Eh? Sawa, harakisha basi. Sisi hata tunakutaka home tuko wengi.
Uende tu utoe hiyo tu karatasi hiyo mambo hizo.
Ngoja tu Baba Jaden aingie azitoe na amue vile. Ukishatoa amue vile ataamua.
Ah, mtampea tu fair tu. Haezi kaa. Hata yeye hizo vitu zitamsumbua akikaa hapa.
Mm. Mm.
Juu itakuwa ni tempted
Zinanisumbua hata zinaninyonga.
Mm.
time after time. Si amemiss mtihani ya kwanza, bado analetewa mtihani ya
Mm.
Unasikia hata anasema usiku
pili.
Ananyongwa, nimenyongwa hata nikapiga nduru wa kusikia.
amenyokwa.
Hawezi sikia, sio inakuwa ni mambo yako huko.
Eh, hata
Hawezi sikia.
Hawezi sikia hakuna
hujanyongwa, utanyonga nyongwa. Utanyonga nyongwa, huja hata kunyongwa utanyonga.
Hiyo karatasi hiyo ulipewa, hiyo ni sawa wewe.
ile nafaa utoe.
Nimeamuka mara mingi sana Chris usiku. Kuna siku nanionanga hapa hata bila nguo napita tu.
Eh.
Unasikia tu kikitu kwa kila. Sikia it is not comfortable.
Yeah.
Kwa nini? Na nguo nione ama amefunika mtoto na muangalia napita hivi narudi. Nasikia it is hata nafungua hii mlango nashindwa ama kuna kitu basi inazunguka.
Hiyo vitu iko juu yako na lazima tu ikusumbue hata wewe.
Nilikuwa nashindwa bona au
Si ni wewe unajua baba baba ya huyu.
Wewe ndio target.
mm.
Baba huyu analala juu.
Mm.
Yeye yako sawa ni yeye anatakikana.
Mhm.
Lakini wewe unafaa utoke. Kwa hivyo wewe lazima ikusumbue.
Wewe ndio lazima ikusumbue itoe.
Unajua lazima uonyeshwe mavitu za maajabu ajabu mpaka wewe mwenyewe usemaje? Wacha niende.
Acha niende. Lazima maajabu ikue.
Nilikuwa tu naona
Huyu msichana si mbaya kama tumekubali hivyo, si mbaya.
Najua hata siku nyingine unaona Mama Jide, hiyo kitu inaweza kutoa hapo ipeleke hadi doni usiku.
Mm.
Si kutoa unakuwa wazimu mama yao.
Mm.
Unajua unaona wakati unaharibiwa usahau kitu, hiyo unakuanga umewekwa kwa abnormal.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa wewe unabaki tu kama wazimu tu. Utakuwa unaona uko sawa but wewe uko dunia nyingine, uko ulimwengu mwingine.
Mhm.
Umeharibu. So
Oi Ruth, usijali, usijali.
Hiyo karatasi ndio njia.
Ruth msikose, ona.
Nitakuachilia ukitoa kila kitu yenye umeweka kwa boma ya ukapigane vita zako ama.
Ruth msikubali, msimkose kumpea fare.
Mm.
sasa si makosa sio yako mama Jede. Si nilikukataza.
Mm.
Msikubali kumpatia fare na msimpatie pesa cash.
Mm. Mhm. Nitamkopea mtu ampatie, nitarudisha.
Eh.
Na asipewe pesa cash.
Pesa
Mm.
Asipatiwe pesa cash.
Hiyo pesa itakuharibu.
Nitaenda tu kwa ofisi niwaambie wape.
Ah, wewe mpe tu pesa yake roho safi.
Mm.
Msimzungushe sana.
Mm.
Mtumie pesa yake kwa simu.
Mhm.
Pesa ya simu hakuna kitu itakufanyia.
Mm.
Pesa unapea hivi mtu kwa mkono,
Mm.
Hiyo inaleta shida.
hiyo ndio inakuharibu. Hiyo ndio inakuharibu. Sisi tumekaa na watu wengi.
unaona sasa.